Ya pekee
Ya furaha kwa Yesu, amini upate.
Amini utii.
Ya pekee ya furaha kwa Yesu, amini upate.
Oh, amini
Utii ya pekee ya furaha kwa Yesu, amini upate.
Amen. Tunaweza chukua viti vyetu tukaweze kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru mchana wa leo kwa ajili ya nafasi hii. Tunaingia chini ya miguu yako ukaweze kutufundisha kwa Roho Mtakatifu, ukaweze kutuongoza. Tunaomba kusikia kutoka kwako. Tunaingia chini ya miguu yako e Bwana, tukiomba e Bwana mwelekeo ulio sahihi kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba e Bwana, unaponena nasi tukaweze kuwa tayari kusikia na hata Jehova Nisi kutenda jinsi unavyotaka e Bwana. Tunaingia Jehova Nisi ukaweze kutunyenyekesha chini ya Roho Mtakatifu e Bwana. Na ili Jehova Nisi isiwe ni kawaida kusikia neno lako, lakini tunaomba e Bwana ukaweze kutubadilisha, ukaweze kutugeuza, ukaweze kuwa manufaa katika maisha yetu, na ili sifa na utukufu ikaweze kurejea wewe. Tunaomba e Bwana utuongoze kwa utukufu wako Yesu Kristo, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale hawanijui naitwa Deborah, nimeokoka na nashukuru Mungu. Na zaidi nashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii kusimama mbele yenu asubuhi ya mchana wa leo. Sichukulii kawaida, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Hatutachukua muda sana, tutaingia katika Biblia zetu. Kitabu cha Proverbs chapter 3, Mithali mstari wa 3, mlango wa 3, mstari wa 5, 6, 7, lakini tutaanzia mwanzo. My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Tutazingatia hiyo 5 hadi 8. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi alikuwa anasema ukipewa lemon usizitupe, si ndio? Lemon hapo tuko tuna ilikuwa ina symbolize majaribu, si ndio? Ama hard times. Ukipewa lemon usitupe, unatengeneza lemonade, si ndio? Lemon ni chungu, lakini out of that lemon you can make lemonade which is very very sweet. So katika wakati huu haswa vijana wanashangaa sisi ni viongozi wa kesho kivipi? Na wakati wale ambao wanafaa kutupa uongozi hata kazi zenyewe hawatupi, ama hata mwongozo, mfano mwema hawatupi ule tutakaoongoza nao, si ndio? Unashangaa tunaenda shuleni, wengine tayari hawana kazi, ama kupata kazi ni kazi, si ndio? Yaani tayari kuna kibarua katika kupata kazi. Shuleni tunafunza that finding a job is also a cost on its own. Eti kupata kazi pia ni kazi na itakugharimu pesa, muda na wakati. Kwa hivyo utaangalia, je, uko na kama ni hizo resources za kutosha kutafuta hiyo kazi?
Na kazi yenye unaenda kupata itakurejeshea hiyo cost ulienda, hiyo gharama ulienda. Yaani dunia imetingiswa. Tulikuwa tunadhania teknolojia itatusaidia kwa mambo mengi, itafanya kazi iwe rahisi, lakini imetawanyisha watu. Imetutawanyisha aje? Sasa hii mwingine tunampa heshima zaidi, mwingine tunamdunisha, si ndio? Kwa sababu ya masomo, wewe umesikia sijui mzazi hajafika penye ulifika, wewe unaweza ona akiniita siitiki ama simpi ile heshima inayohitajika. Na wakati huyo huyo mzazi unamdharau, ndio huyo mwenyewe amejinyima kama ni kiatu kizuri, nguo nzuri, ili wewe ufike penye amefika. Kwa sababu kama kweli angeona haya masomo yana faida zaidi, angejisomesha mwanzo, lakini yeye akaona hapana, acha nimsomeshe huyu mwanzo, si ndio? Lakini sasa hata education system yenyewe, mpangilio wa elimu wenyewe sasa kama umeleta kasoro. Umeleta kasoro kwa nini? Wametuletea inaitwa hiyo sijui hiyo system inaitwa CBC. CBC yenyewe tayari inaafektiwa na corona. Utafanyaje? Watu watahitimu aje kutoka kiwango kimoja hadi kingine? Teknolojia imeleta tofauti ama imeleta utenganisho kati ya sisi wenyewe, yani sisi kwa sisi. Kila mtu anakimbilia zile kazi zinaitwa kwa kimombo white collar jobs na blue collar jobs. Eti kuna zile kazi za afisini peke yake. Sasa yule mwenye anakata mboga huko kibandani unamdharau, eti anafanya blue collar job. Na tena kila jioni utapitia hapo, kama ni nyama utapitia hapo kwa huyo wewe mwenye white collar job unaenda kwa huyo blue collar job. Unaenda unapitia kama ni nyama, kama ni mboga, kama ni matunda, na mnamdunisha. Sasa na maana wewe umpata elimu, si ndio? Lakini mchana wa leo nataka tuamini neno la Mungu. Neno la Mungu ni la milele na amina, halibadiliki kamwe. Kama bado hamwamini teknolojia inaweza badilika, tayari ishabadilika. Wameshindwa kupata virusi vya ukimwi, virusi vya corona. Sasa tunakimbilia wapi? Msaada wetu uko wapi? Dunia ikitingisika, wenye haki msaada wao ni wapi? Kwa Mungu. Kwa hivyo sisi msaada wetu ni kwa Mungu. Ni kuna wakati nilikuwa natafakari, wakati neno la Mungu linasema eti yote yatapita lakini neno lake litabaki. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, kama kila kitu kitapita, mbona basi nasoma? This wisdom ama this, hata sitaita wisdom, knowledge ya mwanadamu. Huu ujuzi wa mwanadamu wa elimu, kumaanisha utapita. Huu ujuzi wa elimu twafunzwa hivi, mambo huenda hivi na hivi na hivi. Lakini kitu yenye inatofautisha huu ujuzi wa elimu na neno la Mungu ni kwamba neno la Mungu ni kweli na amina, si ndio? Kwa sababu dunia imetufanya tukaelewa kwamba tutaenda shuleni ndio tupate kazi, si ndio? Ndio tupate kama ni nyumba nzuri, masomo, nini nini hivyo, si ndio? Lakini sivyo saizi. Wengine hata wako na PhD na bado hawana kazi. No. Lakini neno la Mungu ni kweli na amina. Neno la Mungu linasemaje? Chochote upatacho kufanya na mikono yako kimebarikiwa, si ndio? Siku hizi tumetupa talanta zetu kando, tumetupa ujuzi wetu kando, tunategemea tu teknolojia. Tunategemea tu teknolojia. Hata neno la Mungu tunategemea tu teknolojia. Hautaki kubeba hii kopi yako ngumu, The hard copy, kwa Kiswahili utasemaje? Hautaki kubeba hii kopi yako, wewe unataka tu teknolojia. Na wakati teknolojia inatoa maneno mengine, Kuna wakati nilikuwa na hii tenzi soft copy kwa simu. Nilienda kuangalia hiyo tenzi hakuna. Na hiyo tenzi, yani hata nikashangaa. Yaani nilishangaa, yani inawezaje kosa hii tenzi? Hii mbona imekosa hii? Lakini nakumbuka hiyo tenzi ilikuwa something to do with the blood of Jesus, damu ya Yesu. So nikashangaa basi huyu mtu mbona akatoa hiyo peke yake? Sababu damu ya Yesu iko na nguvu. Wanajua kuna ukweli katika neno. Sasa ni wanawaletea kitu mbadala mtumie badala ya neno la Mungu, si ndio? Ambapo linaleta kasoro, makosa. So unaona uko sawa, unaona uko na teknolojia, unaona uko sawa. Hutaki kubeba notebook uandike kenye umesoma. Unabeba kasimu kako pale kuna notepad, una type type kidogo kidogo, simu full, usha erase kila kitu. Alafu wakati unataka kuangalia, haki nilifunzwa nini? Kitu yenye unataka kushikilia hivi useme hii ndo hili neno ndo litakalonisaidia katika kama huu. Hakuna. Akili nayo husahau, hiyo ni kawaida ya binadamu. Lakini neno la Mungu mchana leo haliwezi badilika, ni kweli na amina. Na hizi tofauti zote zenye zimekuja katika suluhisho kamili ni neno la Mungu, kwa sababu limesema halitawahi isha. Hiyo elimu sijasema sasa eti usisome, hapana. Tena Biblia inasema aje? My people perish because of lack of knowledge. Kwa hivyo hiyo knowledge kuwa nayo. Ukienda shuleni kusoma, nenda usome, lakini haimaanishi talanta yako na ujuzi wako unaweka kando. Hiyo elimu umepata, utaiambatanishaje na hiyo talanta yako ikupatie mapato? Kila mtu anatafuta kazi, kila mtu anatafuta kazi. Na kazi zishajaa. Si basi wewe na hiyo ujuzi uko nao, wewe kuwa na kiwanda chako, andika watu kazi. Lakini sote tunataka nini? Kama ni shule, unajaza space ya high school. Sote Alliance. Sasa kila mtu akaenda Alliance na ile shule ilijengwa na MCA wenu pale nyumbani, nani ataenda? Hakuna. Si ndio? Sote tukitaka kazi Safaricom. Si ndio? Mimi nataka kuandikwa na Safaricom. Kila mtu anataka kuandikwa na Safaricom. Lakini sasa hii jiulize kama mwenye alibuni WhatsApp ya kuangalia kuandikwa na Safaricom. Per day he makes billions of money. Wewe utasema leo na install, mimi sitaki WhatsApp, kuna groups nyingi sijui nini nini. Wewe mwenyewe kesho ndio utai download hiyo app. Kwa sababu sijui utasikia ati oh, kuna sherehe fulani watu wameadiwa WhatsApp unaenda. Unaona? Ama wewe unatengeneza app yako, alafu unaanza kulazimisha watu. Nini subscribe sijui nini nini. Hapana. Wewe tengeneza, kuwa na ubunifu ile ya kwamba, yani ulete suluhisho ya kwamba siwezi kaa bila hiyo suluhu. Lakini sote tuking'ang'ana kufuatiziana, tukifanya the same same thing, inakuwa basi haina haja ya kutumia kitu fulani, acha nitumie kenye kilikuja mwanzo. Lakini ukiwa na ubunifu wako, ukae tu hapo hapo, hautalazimisha mtu kununua kitu chako, hautalazimisha mtu kufuata mawazo yako. Lakini katika hayo yote, katika huo ubunifu, basi zingatia neno la Mungu. Neno la Mungu ndio itakuwa ngao yako, kwa sababu Biblia inasema aje? Tusome hapo tu verse 1, hapo 3. My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart. Katika moyo wako wewe tuweka sheria ya Bwana ndani ya moyo wako, usisahau mausia yake. Wakati mwingi tunapata kiongozi wa ibada alisema, wakati mwingi tukiwa na matatizo tunakimbilia marafiki na tunaona wenye wa kutusaidia, lakini kuna wakati mwingine hata mzazi wako mwenyewe hakusaidia.
Kuna wakati mwingine hata mzazi wako hawezi kusaidia. Wakati mwingine hata akili zako, yani hapo hivyo inasema do not lean on your own understanding. Wewe unaenda shuleni unapatiwa ubunifu, unasema sasa mimi ni mjuaji, nitafanya venye nilisoma, mi ni mjuaji. Yaani unajiona wewe mwenyewe ni mjuaji, hakuna mtu anaweza kuambia kitu. Mi sitaki maelezo, sitaki mawaidha, najua kila kitu, si ndio? Sasa wewe utafanya venye wewe wadhania unafanya, lakini huko mbele inaenda inafeli, ndio unarudi kwa Mungu tena. But that one will be too late and costly, kwa sababu sasa umefuata njia ndefu, umeenda kwa nguvu zako mwenyewe, kitambo urudi. Lakini ukiambatana na Mungu inakuwa rahisi, inakuwa na amani, inakuwa na utulivu. Kwa nini? Mungu mwenyewe amehusika. Ukimhusisha Mungu katika kila jambo unafanya, inakuwa rahisi. Hata kukiwa na gharika utakumbuka, Mungu nilikuhusisha kwa jambo hili, hapa hivi nahitaji msaada, naye atakusaidia. Sasa hapo hivyo verse 5, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Hii ni changamoto kwa kila mmoja, hata nami mchana wa leo, sababu wakati mwingi tunaambiwa in nini, yani the heart is deceitful, yani moyo wenyewe yani unaweza kudeceive ama unaweza kudanganya, unadhania ndivyo lakini sivyo. Sasa wakati mwingi tunaamini kenye iko katika mioyo yetu, lakini tukiweka neno la Mungu kama hiyo verse 1, tukiweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu lituongoze, hatakuwa na kuongozwa na hisia zetu ama kuongozwa na fikra zetu, tutakuwa tunaongozwa na neno la Mungu. Acha kuwepo neno la Mungu, acha likaweze kuwa katika mioyo yetu kila wakati na sheria yake ndani ya mioyo yetu, ndiposa tusing'ang'ane kukaa katika hisia zetu yani mawazo yako unafikiria hivi ndio inafaa kufanywa na wewe unaenda unafanya hivyo. La hasha. Neno la Mungu likiwa katika moyo wako utakuwa unafahamu ya kwamba Mungu anasema hivi, kwa hivyo hivyo ndio nitafanya. As in, neno la Mungu litakuwa ni taa ya miguu yako, litakuwa linakuongoza, litakuwa linakufunza, nawe utabarikiwa. 6, in all your ways submit to him. Tulishazungumzia kwamba katika mpango yako yote umjulishe Bwana. Tumeambiwa na Pastor Apostle Musyoka hapa. Kila mmoja uende uandike malengo yako katika maisha, si ndio? Sasa ukishaweka haya malengo yako katika kitabu, sasa usiende tu na akili zako, mjulishe Bwana. Hata ikiweza ukiwa na kama sadaka, unakuja unatoa, ukiambia Mungu mi nataka hivi na hivi unikamilishie. Ukishamjulisha hivyo Mungu akiwa amehusika, basi yeye atafanya mapito yako iwe rahisi, atafanya chochote utakuwa unafanya inakuwa rahisi, hautakuwa eti kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu mwenyewe atakuwa msaada katika maisha yako. So verse 7 hapo inasema do not be wise in your own eyes, fear the Lord and shun evil. Do not be wise in your own eyes. Wakati mwingine tunafanyanga mambo alafu unajiona wewe ndo mjanja, si ndio? Unafanya unasema sasa hao wananiambia hivi na hivi na hivi, mimi sitaki kusikia. As in, wewe unajiamulia tu moyoni mwako, mimi sitaki kusikia, mimi sitawasikia ama mimi sitawafuata. Wanafunzi tupo?
Tupo.
Tupo. Wakati mwingi tunajiamulia tu moyoni mwetu, huyu naye ananiambia nini? Kwani sijui? Unaona? Lakini kumbe tunajiona tuko, we are wise on our own eyes. Unajiona kwa kwako uko sawa. Christina Shaw anasema aje? Najiona mimi ni tajiri, kumbe hakika mimi ni maskini. Najiona mimi ni mwenye haki, kumbe mimi ni mwenye dhambi. Kwa sababu unajiona wewe umefaa zaidi, ama umesoma, unaweza dharau mwingine, ama unajiona we ni mzuri zaidi kuliko mwingine.
Kumbe unajidanganya wewe mwenyewe. Lakini badala ya kujiona wewe ni mzuri kuliko wengine ama just being wise in your own eyes, fear the Lord and shun evil. Muogope Mungu na tukaweze kukimbia maovu. Kijana atawezaje kuweka njia zake sawa? Zaburi inasemaje? Ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Si tumesema kuhusu kuamini na kutii. Sasa yani kuamini, uamini Mungu na utii. Hiyo ndio sasa the headline, kuamini Mungu na kutii. Hiyo ndio headline ya hii message. Yaani uamini Mungu na utii. Si eti sasa ujione ya kwamba wewe you're all knowing. All knowing, eh? Utaambiwa na mtu. Hapana. Ukimwogopa Mungu, when you fear the Lord, utaweza as in fearing the Lord comes from knowing his word and obeying it. Kujua neno lake na kulitii. Sio tu umwogope huwezi muapproach kwa maombi, ama umwogope useme sasa nimekosa, sitakuja kanisani. Hapana, unaenda unatubu, unarejea kwa Mungu. Lakini sasa kuenenda katika njia za Mungu ama kumwogopa Mungu ni kujua neno lake na kulifuata. So hapo ndio Mungu ataweza kukuwezesha kuenda katika njia zilizo sawa. Shunning from evil, sana sana vijana tunajikutanga katika majaribu mengi, si ndio? Ni ukweli ni uongo? Kila mtu hupata majaribu, lakini sana sana vijana. Kwa nini nasema sana sana vijana? Kwa sababu sisi tunajiona tumebalehe, hatutaki ushauri kutoka kwa mtu, unajiona acha nifanye venye mimi najua, alafu unakwama. Ama una role model, una mtu wa kuangalia, ama hata kama uko naye hamwendani sako kwa bako, ama ukikuja kupewa maelezo, kuna vitu unajiwekea tu. Lakini inatakana kama uko na mtu wa kukueleza uwe wazi, ndipo atajua hapa ndio shida iko na hivi itakusaidia. Sasa ku shun from evil bado tu ni katika neno la Mungu. Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia, lakini naye hutukumbusha. Roho Mtakatifu anatukumbusha, si ndio? So kumaanisha utakumbushaje kitu hujui? Kwa hivyo unafaa usome neno la Mungu ndio Roho Mtakatifu akukumbushe, hapana, hii ni makosa, si ndio? Kwa hivyo uweke neno la Mungu katika moyo wako, naye atakuwa kimbilio lako na msaada wako. Sasa kuna matunda katika hayo yote. Kuna matunda ama kuna faida katika hayo yote. Kwa sababu verse 8 inasema aje? This will bring health to your body and nourishment to your bones. Yes, kama sasa inaweza uliza swali. Ukipewa kila kitu na uwe mgonjwa. Upewe kila kitu na uwe mgonjwa. Na ukose kila kitu na uwe na afya, utachagua gani? Upewe kila kitu, zile desire zote unatakanga katika maisha, kama ni gari, nyumba, zitaje uzijue mwenyewe. Alafu lakini afya yako imedhoofika, na ukose kila kitu na uko na afya, utachagua gani? Most of the time watu watakimbilia ya kwanza, naona kila kitu lakini sina afya. Lakini hiyo ni jawabu umekosa hapo. Kwa nini? Kama una afya, hauna amani katika moyo wako. Hiyo ni kitu cha kwanza. Amani moyoni unakosa. Badala ya kukaa kwa hiyo nyumba yenye imerembeka na kitanda yako sijui ni 6 by 6 ama ni 12 by 12, na mattress siku hizi wanaziita sijui bouncing nini. Yaani ukilala inakurusharusha hivi, Na godoro kama hili ama linakumassage na unalala. Sasa ukiwa mgonjwa, badala utaacha hilo godoro unaenda kulala huko Moi. Hizo vitanda niambie venye kunakaa. Watajiri, hiyo chakula yenye kama ni shopping, hiyo friji imejaa vitamtamu hapo. Lakini kama ni afya yako iwe, yani una afya mwilini, hakuna jambo linakusumbua. Ukiwa na afya, amani ninasema ni kitu cha kwanza. Soundness of mind. Hautaona eti oh, kuna jambo linakusumbua. La hasha, utakuwa na amani moyoni. Saizi ukisikia jicho limekuuma ama jino limekuuma, mwili mzima unauma. Ni ukweli uongo? Sehemu tu moja ya mwili ikiuma, unasikia mwili mzima unauma. Kwa sababu mwili wako, as in it is made to function as a whole. As in zote zinaambatana katika kufunction. Nitasema ati sasa mguu unauma, mimi sitaki kujua. Leo siendi mahali lakini kuna chakula. Unauma tu. Hata hiyo chakula kitambo iendee, unasikia maumivu. Lakini mwili wako ukiwa na afya, basi wewe mwenyewe amani utakuwa nayo. Na hii mwili kuwa na afya, si mwili tu pia wa kinje, pia your spirit man, si ndio? Kwa sababu si tulisema earlier you feed your spirit. Unasoma neno la Mungu, si ndio? Hiyo ndio utaweza hiyo ndio kuogopa Mungu, kusoma neno lake na kufuata. Kwa sababu hapo John, kuna John inasema aje? Eti nini? He who loves me will keep my commands, ndio? Mwenye ananipenda ataweka sheria yangu. So utapendaje Mungu ama utamwogopaje Mungu? Ni kwa neno lake na kulitii. Kwa hivyo pia your spirit man will be nourished, itakuwa na afya. Kwa nini? Unafuatia neno la Mungu, unasoma, kama ni kuomba, jinsi Roho wa Mungu atakavyokuongoza. So mchana wa leo acha tukaweze kuchukua sote, tukaweze kuchukua jukumu hilo la kuona kwamba tunamhitaji Mungu kwa kila jambo, ya kwamba hatuwezi peke yetu. Dunia hii imetikiswa, lakini tutamkimbilia Mungu, tutamtumainia Mungu kwa sababu yeye ashatuahidi, neno lake ni kweli na amina. Si ameahidi tukimfuata ama tukimtegemea atatuweka kuwa afya. Na kuna Proverbs 10:20-22. The blessing of the Lord brings wealth without pain, painful toil for it. The blessing of the Lord brings wealth without painful toil with it. Ama the blessings of the Lord maketh one rich and adds no sorrows with it. Hiyo ndio version nyingine. So katika hili neno venye tumesoma, ama katika kumwamini Mungu na yani kumwamini Mungu na kumtii. Kumwamini Mungu na kumtii inaleta hiyo, si tumesema inakupea your health and your, utakuwa healthy na your bones zinakuwa nourished. Na baraka ya Mungu hainanga majuto ama haina, the blessings of the Lord it makes you wealthy ama rich with no sorrows with it. Duniani hii kama ni kupata hizo baraka utapata, lakini na kipimo. Ufanye kazi ndio upate mshahara, si ndio? Lakini hapa hivi kwa Mungu ni kumwamini tu yeye. Unamwamini na unatii neno lake, naye atakupea baraka zake. Nazo baraka zake hazina majuto. Baraka za Mungu hazina majuto la, yani si you're blessed but weak, ama umebarikiwa alafu tena uko mgonjwa. Hapana. Mungu anapokubariki na afya, hiyo afya kuimaintain, kama ni kupata kula balanced diet, Mungu mwenyewe atapeana, si ndio? Kwa sababu Mungu katika neno lake linasema that he not only gives us what we want, but he also gives us what we need. Na nimerealize most of our prayer life, hata hatuulizangi the needs from God. Sana sana tunaulizanga wants, things that you can do without. Unasikia mtu anaomba, aki Mungu gari, Mungu gari, Mungu gari.
Lakini hujaomba Mungu afya ama hujaomba Mungu uzima, ndio hiyo gari hata ikiwa unaweza itembesha, sio ati sasa huwezi tembesha juu uanze kutafuta driver juu eti wewe ni mgonjwa. Hata Mungu mwenyewe alijua. We just tunauliza tu once, once, once. Lakini naye akasema hatatupatia tu kile tunachoomba, atatupea pia kile tunachohitaji. Mahitaji yetu yote atayashughulikia. Kwa hivyo acha neno la Mungu likaweze kuwa katika mioyo yetu na tukaweze kuhimizika kumpenda zaidi, kupenda neno lake zaidi, kuwa na imani na yeye ya kwamba atatimiza naye atatubariki kwa jinsi anavyoahidi. Na kuwa na imani ni aje? Tunaambiwa without faith you can't please God. Kama uko hapo, kama unataka kufurahisha Mungu, kuwa na imani. Na kuwa na imani ni kama aje? Kama sasa nyote mko na imani, hata kama ni ndogo kiasi gani, mko nayo. Niulize kivipi? Imagine umeamini huyu mtu mwenye alitengeneza hii kiti venye umekalia, hautaanguka, hakitakuangusha. Na ni mwanadamu kama wewe. Huo ni mfano tu mchache. Unaamini hiyo dawa daktari atakupea, utapona. Uko na imani. Lakini je, uko na imani kwa Mungu zaidi? Mungu mwenye alipatia hao watu ujuzi. Leo dunia imeamini social distancing, washing hands, mask, one point, si ndio? Hata usinisalimie, imetosha, si ndio? Sasa kama tuna imani na maagizo yenye tunapewa na wanadamu, na ni maagizo kutoka kwa wanadamu. Je, mchana wa leo tujiulize sote ama tuwe na hiyo challenge mioyoni mwetu kila mmoja. Je, nikifuata maagizo ya babangu aliye mbinguni itakuwa aje na mimi? Si tumeambiwa kutakuwa na usalama? Corona itapungua pungua angalau? Maafa yapungue angalau. Je, nikiamini ile masharti ya Mungu ama hiyo obeying God's command ama obeying God's word and putting it in my heart and doing as he says, how much more blessed will you be? Kwa hivyo jioni ya leo tukaweze kuhimizika hivyo, na najua Mungu atatubariki.